Chukwuma me. Oh, oh. Lord, we lift you up. Onye ọma mee, nara ekele m jiri bịa. You've done
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yetu ya leo naenda kutoka katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho iko kwa New Testament. So ni Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 mstari wa 16 na 17. So kwa wale wenye wanafuatilia mnaweza mkafungua hapo tukaanzia hapo. So leo tumesema tunaangalia topic yetu ya leo ya mahubiri ni the sins of the flesh, yaani ni dhambi zinazofanyika kwa mwili na Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kuna kitu inaitwa mdomo, na mdomo imefanya Wakristo wengi wakatenda dhambi. Mpaka sasa tunatenda dhambi nyingi sana kupitia mdomo. Bwana Yesu asifiwe. So hii mdomo tunafaa tuichunge sana. Katika masengenyo, vitina, yote ni mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Katika matusi, katika uongo, yote tunatumia nini? Mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia mwili, tumesoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari wa 23. Tumeona ya kwamba Mungu ametuumbia vitu tatu katika miili yetu, ambapo ya kwanza tumesema ni mwili, ya pili ni roho, na ya tatu ni nini? Tatu ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. So katika kutenda dhambi, huenda utende dhambi kwa mwili, utende dhambi kwa roho, ama utende dhambi kwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu unaweza ukamkosea na akasema na fulani anapanga mpole, kumbe huyo mtu huwa anakutukana kwa roho. Fulani hata ukimkosea, huyo haongeangi vibaya, lakini pale ndani amekuongelea vibaya sana. Ameenda akiongea akifikiria mambo mabaya, huyu mtu unaweza mpasua hii kichwa, huyu mtu unaweza kumfanya vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaona hiyo sio dhambi, lakini hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoongelea dhambi, wacha tujue ya kwamba sio tu ile kitu unatenda ukiona na mikono yako hivi, bali pia ile mawazo unafikiria, bali ile kitu pia ambayo umeweka katika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposoma Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 mstari wa 16, maandiko inatuambia hivi: hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hivyo mlango wa 16 inatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So kama miili yetu ni hekalu la Bwana, kwa hivyo inafaa kukua ikiwa safi. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ambao wanatumikiwa na Mungu lakini Roho wa Mungu akai ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia Mungu ama wanatumikia Mungu kimwili tu, lakini kiroho hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utawasikia wakitukanana, utasikia wakipigana, utasikia huko wengine wanafanya usherati, utasikia wengine wanaolewa kwa hapa, kesho wanaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote tunapounganisha, unapata ya kwamba sasa huyu mtu kimwili ako na Mungu, lakini kiroho hana Mungu, maana yale matendo ambayo anatenda hayaendani na yule Kristo ambaye anatangaza. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoweka miili yetu ama tunapotumikia Mungu kupitia miili yetu, pia sisi maisha yetu inafaa ireflect yale ambayo tunayatumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapokuwa mwimbaji, wewe unasema wewe ni mwimbaji, unaimbia Mungu, wacha hiyo uimbaji yako ikareflect pia na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiambiwe ya kwamba Dada fulani tulimuona mahali sijui akifanya nini, lakini akikuja hapa yeye ni kiongozi wa praise and worship. Haya, akiimba Mungu anashuka. Lakini unapata sasa katika maisha yake ya kawaida unapata yule Mungu hayuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utapata watu wengi ni waombaji, wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri, lakini wanateseka, maisha yao ni ya kuhangaika. Mungu ambaye wanaomba akiponya watu, kwa nyumba yake kumejaa magonjwa, watu hawaponi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yule Mungu anayetangaza, yule Mungu anayeombea watu hareflect kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma mstari wa 17, maandiko yanatuambia hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashangaa sana kwa nini tunapitia mahangaiko mengi. Kwa nini mtu akiwa mlevi lazima apitie mashida mingi? Kwa nini mtu akiwa msherati lazima mashida kila wakati? Kwa nini mtu akitenda dhambi anapitia mahangaiko? Ni kwa sababu gani? Miili yetu imetolewa kuwa kama hekalu la Mungu, na maandiko imetuambia ya kwamba mtu anapoharibu hekalu la Mungu, naye Mungu anafanya nini? Anamuharibu. So wakati unachukua pombe unaweka kwa mwili yako, basi naye Mungu anafanya nini? Anakuletea magonjwa. Mungu anakukosesha amani, maana umechukua pombe umeweka kwa hekalu la nani? La Mungu. So tujichunge sana Wakristo, tusije tukatenda dhambi, maana hizi dhambi zinatuletea madhara katika maisha yetu. Wakati unatenda dhambi tu hivi, naye Mungu anakuwa wewe na Mungu mnaenda hivi. Sasa Mungu anaamua pia wewe umeamua hekalu langu lichafuke, na wewe pia utakosa amani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuchunge sana, tuchunge sana miili yetu na tuchunge sana yale ambayo tunatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukimbie haraka kutoka tu hapo katika hiyo Wakorintho wa kwanza, tusonge hapo kwa mlango wa 6. Tukisonga katika mlango wa 6 mstari wa 19, maandiko inatuambia hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunaambiwa hii miili sio yetu. We kama unafikirianga hiyo mwili uko nayo ni yako, kuanzia leo ujue sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwili ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama hiyo mwili ni ya Mungu, hautaipeleka vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Utaipeleka vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe kama unataka kufanya chenye unataka, jua uko na shida. Lakini kama utafanya vile Mungu anataka, maisha yako yatakuwa mazuri. Maana tunaambiwa hii miili tunaimiliki sio yetu, na ndio maana unaambiwa mwanadamu ambaye ameumbwa kwa udongo lazima atafanya nini? Atakufa. Na wakati anakufa, wanasema amerudi wapi? Mungu alitupatia na amefanya nini? Amechukua. Kwa hivyo hauna faida. Wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo ukiona wewe ni wewe mwenyewe, wewe ni wewe unajimanage, wewe ni wewe utajifanyia vile unataka. Kwa hivyo katika maisha una hasara mingi sana. Maana ni heri uanze kutenda vile Mungu anataka, ndiposa mambo yako yakaweze kuenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mfano ambao nataka niwatolee. So katika maisha yetu kila mtu ako na meza kwa maisha yake, na hii meza inategemea ni nini unaweka juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati hii meza iko kwa maisha yako, inategemea unawekea nini juu. So ukiweka vitu zenye zina attract shetani, utapata nani? Shetani. Ukiekelea vitu zina attract Mungu, utapata nani? So wakati mtu anaenda kwa mganga na anaenda huko kusaidika, so wakati kwa hivyo meza yake amewekelea vitu za uganga. So nini ita attract maisha yake? Vitu za uchawi, si ndio? So chochote unafanya kwa maisha yako, chochote unafanya ndio ina depend ni nini uta attract kwa maisha yako. Wakati unaenda kwa mchawi, wewe ukitembea tu hivi utakuwa tuna attract mapasta wachawi. Juu umezoea kwenda wapi?
Bwana Yesu asifiwe. So, lakini wakati unaenda kanisani na wakati unaenda kumuomba Mungu, kwa hivyo utakuwa una attract tu vitu vya Mungu, vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa tujue ni nini tunafanya kwa maisha yetu. Kila step yenye tuna make, tunafaa tujue tuna make steps gani kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So tumesema ya kwamba kila mtu kwa maisha yake ako na nini? Ako na taa. Na kuna mwangaza na kuna nini? Kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. So kama hiyo taa imewekelewa juu ya meza, ikizima, shida iko wapi? Sasa kama tumeweka taa hapa na kuna giza, alafu hiyo taa izime, kuna kitu utaona? Kutakuwa na nini? Kutakuwa na giza kila mahali. So kila mmoja, wakati uko na meza kwa maisha yako, hakikisha taa iko wapi? Iko hapo juu ya meza na inafanya nini? Na inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuzima taa ni rahisi sana, maana kila mtu ako na taa, si ndio? Watu wanaenda, kuna watu wanapenda kupigana, hata wamama wanakunjanga nguo, si ndio? Au siku hizi hakuna haja ya kukunja, so wako na loan, wanapigana. So wakati watu wanapenda vita, unazima nini? Taa yako. Haya, wenye wanapenda kugombana, taa yako inafanya nini? Wenye wanapenda mushene, taa yako inafanya nini? Sasa kuna njia nyingi sana za kuzima taa. So ina depend na wewe mwenyewe. Taa yako utaiacha iwake ama utaiacha izimike. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu kuna vitu vitatu nataka tuviangalie katika category. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka tuangalie kitu ambayo inaitwa inner court, outer court na holy of the holies. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu kuna hizi vitu vitatu, na tunapoangalia hizo vitu, nataka tukimbie tuangalie kwanza ni nini, what defiles the body. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini huwa inafanya miili yetu kuchafuka? Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia nini inafanya miili yetu kuchafuka, so tutakimbia haraka katika kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu, mlango ni wa 7 kuanzia mstari wa 20. Marko Mtakatifu, Marko anakuanga after Mathayo, si ndio? Ana jui mahali Marko iko tu after Marko. Sawa. Tumesema Marko mlango ni wa 7, yani Mark chapter 7 from verse 20. Tutakimbia haraka kwa sababu ya muda. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Vile tumesema tu, kile chenye kinatoka kwako ndio kinakutia unajisi. Chenye utaongea ndio itafanya ufanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Chenye utafanya ndio kitafanya ufanye dhambi ama ukose. Mstari wa 21, kwa maana ndani ya mioyo